E bwana, kama kawaida Tanzania, mahali popote ulipo, nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe mahali popote ambapo unaishi, hivi una mchango gani katika jamii yako? Unatoa mchango gani ambapo jamii inafaidika nao? Kumbuka, jinsi unavyojitoa wewe ndivyo jamii inavyokuhudumia. Yani toa na wewe upate, lipa na wewe ulipwe. Sasa kuna watu wanapenda sana kulipwa ila hawataki kujituma. Kwa mfano unaweza kukuta watu kwa kazini, hataki kujituma, ila kwenye haki, kwenye kulipwa anataka alipwe. Hii inaumiza sana. Vile vile kuna watu pia wanapenda sana yani kupendeleana. Yani akimpata mtu ambaye anampenda, anakuwa anampendelea, hao wengine anakuwa hawapi huduma vizuri. Sasa jamii itakuwa na ukakasi na wewe. Kumbuka maisha hapa duniani tunaishi kwa kutegemeana. Unapojituma, unapohudumia jamii, unapojitahidi kufanya kitu fulani katika jamii na jamii inafaidika, ndipo unapopata huduma. Sasa nikuulize wewe, katika jamii yako wewe una mchango gani? Katika jamii inayokuzunguka wewe unawasaidia nini? Toa msaada kwa kile ambacho wewe unacho, uone kama jamii naye haitakuhudumia. Kama wewe ni baba, hutoi hela za matumizi ya familia, usitegemee familia ile itakuhudumia wewe. Bwana, kama kawaida Tanzania halisi mwenye ndui Teacher Majani. Mimi kwenye maisha yangu napenda sana kuzungumzia vitu ambavyo ni vinavyo gusa maisha ya watu. Ukiangalia katika sehemu yoyote watu ambao wapo, unakuta watu wanapenda sana sehemu ambapo wanapata. Yaani ambapo hamna kipato chochote huwezi kuwakuta watu. Sasa kwa mfano ukiangalia sehemu za vijijini, watu wengi sana wanaogopa kukaa vijijini kwa sababu kipato ni kidogo, mazingira ya pale watu ni wachache. Wakija huku mjini naye hawana kazi, lakini wanaendelea kujaa. Sasa kinachokuja kuwaumiza ni kwamba wanaanza kulalamika huduma wanazotakiwa kuzipata hazipo. Sasa tatizo unalitengeneza mwenyewe, alafu unaanza tena kuilaumu jamii inayokuzunguka, serikali. Binadamu ameumbiwa kitu kimoja, utashi, uwezo wa kufikiria katika maisha. Sasa kwa nini ufanye tathmini kwamba mimi ninaishi hapa Dar es Salaam, nina mchango gani? Mimi naishi hapa Mbeya, na mchango gani? Naishi hapa Arusha, na mchango gani? Naishi hapa Tabora, Singida, Shinyanga, Mwanza, mikoa yote.